Martha, we Dr. Martha, bado tu hujampima huyo?
Yes doctor. Tayari daktari.
Inasemaje?
Ni muongo, haijachapwa.
Mimi bado sijakuelewa Martha.
Wewe hebu kausha, muone tu pale na wigi lake kama kibanda cha makuti. Unataka kunidhalilisha hivi? Unadhani wakijua kwamba mimi nilikuwa na wadanganya watanionaje? Mimi ni mtu mzima, wadanganye tu kwamba imechapwa. Usiniangalie hivyo kinyabumbu, nadhani ushanielewa. Mwambie imechapwa. Alo, hata aibu huna, bibi mzima hovyo. Nilitaka kushangaa mimi. Samu, handsome boy, Bisho yule sharobaro aje akukamie wewe bibi kizee na sura yako hiyo mkwajuko kama kishundu cha nyumbu. Wewe tukana tu unavyotaka, lakini chonde chonde, naomba usijaribu kuwaambia kwamba mimi Bikachala sijafanyiwa tukio lolote la unyanyasaji. Usijaribu kufanya hivyo. Naomba umwambie dokta kwamba huyu mama amefanyiwa tukio la unyanyasaji live bila chenga. Wewe unataka kunipeleka mimi kama mtoto wako? Maamuzi ni ya kwangu, chochote nitakachokipeleka ndo hicho hicho. Samahani binti, naomba unielewe. Mimi na wewe tu ndo tunajua kwamba sijabakwa, lakini watu wote wanajua kwamba mimi nimefanyiwa tukio la unyanyasaji. Hivyo nakuomba chonde chonde nitunzie heshima. Mimi mwenyewe sikupenda nifike huku, ila ilitokea tu ghafla. Kwani ilikuwaje hadi inafika mahali bibi mzima na akili zako timamu unamsingizia kijana wa watu kwamba amekufanyia tukio baya kama hilo? Usibinuke binuke sasa, utaligalambua shuzi bule. We niambie, ni kitu gani kilichopelekea hadi umsingizie kijana wa watu handsome boy kama yule anajiheshimu kwamba alikuwa anakufanyia tukio la unyanyasaji? Mimi nilikuwa namtaka, umeona. Sasa yeye alikuwa hataki. Nimejitahidi kumtongoza, nimetumia approach method zote, kujichachambua, kujielezea hisia zangu zote hadi kwenye kishundu, lakini hakutaka kunielewa. Ndo nikampa machaguo mawili, aidha akubali au nitie kelele kwamba ananibaka, ila bado tu naye akakataa, ndo nikatia kelele. Muone tu pale, umalaya tu kuoga. Bibi mzima na heshima zako unakwenda kujichachambua kwa kijana mdogo kama yule. We umezeeka, hayo mambo tuachie sisi. Eti tuachie sisi? Mimi mwenyewe nimekataliwa mara kibao tu. Mimi mwenyewe namtaka yule kaka, anaringa, ni anaringa yule kaka, mimi sijapata kuona. Aha, kumbe familia hichi. Siwe nawe umechomolewa na yule kaka. Hakika kale kakaka ni kanaringa, analinga yule kaka, mimi sijapata kuona. Mimi nimejaribu kila njia, njia ya mahaba kachomoa, nikajaribu njia ya kivita amechomoa, hadi vitisho nimempa, lakini bado akakimbia. Wewe nawe umezeeka Bikachala jamani, nawe utulie. Nitulie kwa ishu gani? Ushawahi kusikia wapi ng'ombe anazeeka maini? Mimi bado mbichi wewe. Haya, yataenda kuzeekea mahakamani na upuuzi wako ukadhalilike. Usifanye hivyo binti, na kuomba chonde chonde. Mimi ni mwanamke mwenzako, naomba tu uende ukawaambie kwamba ni kweli yule bibi kanajisiwa.
Dr. Martha, naona kimya sana, nasubiri.
Naam dokta. Naomba ukanisubiri ofisini kwako na kuletea majibu.
Changamka basi.
Sasa nisikilize kwa makini wewe bibi kizee. Mimi itabidi nipeleke hizi taarifa haraka iwezekanavyo. Sasa itategemea na vibe langu. Either nikakutunzie siri au niende nikakuzalilishe. Kanitunzie siri mama, na kuomba binti yangu, chonde chonde, usiende kuambia ukweli. We bibi, sinasikiaga mkali wewe, unaongea una matusi 150 padogo. Leo vipi, imekuwaje? Umekuwa mpole hata togwa likasome. Naanzaje kuwa mkali wakati nipo kikangoni? Lazima niwe mpole. Sasa nisikilize binti, nikuahidi kitu kimoja. Kama tutashinda hii kesi, yule kijana akafungwa kwenye gereza ambalo mimi nafanya kazi, nitahakikisha yule kijana ananyooka, anakuwa laini kiasi kwamba utakachomwambia chochote kile anakubali. Wewe si unamtaka yule kijana? Ndiyo namtaka. Mimi nitahakikisha anakuwa mpenzi wako, unampata kiurahisi sana. Kama umeongea kitu, ni kweli yule kijana mimi namtaka, tena namtaka toka kitambo sana. Nimejaribu kila njia niwe naye, lakini nimeshindwa. Sasa niachie mimi hilo Bikachala. Lakini mimi bado sijakuelewa daktari. Kuwa na amani Bikachala, nitafanya kama ulivyoniambia. Ila hakaaminiki aka kiperege mnende, mguu nje mguu ndani. Msijiamini sana Bikachala. We mtuhumiwa, vipi kesi imeisha?
Hapana, nimewekewa dhamana tu kwa maana bado ushahidi haujapatikana.
Sasa nisikilize Sam, mimi najua kila kitu kinachoendelea, na hata hivi ninavyokwambia natoka maabara kwenda kumpima yule mama ili kujua kama kweli umemfanyia ukatili au la.
Na nilivyoona ukweli ni kwamba hujamfanya chochote kile, ila tu yeye alikuwa anataka kukunyoosha, kukuonyesha kwamba yeye ni katili kupitiliza. Na mimi nakwambiaje Sam, nimepata hapa majibu ya ukweli na pia naweza nikaenda kutoa majibu ya uongo. Inatokana na vibe lako wewe. Unanitaka au hunitaki? Kama unanitaka mimi niende nikaongea ukweli, kama hunitaki niende nibaki upande wa yule mama.
Kwani wewe unatakaje?
Nitake nini sasa? Ina maana hujanielewa? Maelekezo yote yale niliyokuwa nayatoa yalikuwa napitia kwenye kishundu. Nimekwambia hivi, chagua kitu kimoja. Nipeleke taarifa za ukweli untake, au nipeleke taarifa za uongo nibaki upande wa yule mama.
Martha, hebu nisikilize kwa makini. Nadhani unanifahamu vizuri mimi na nilishakueleza toka kitambo kwamba sikuelewi. Kwa hiyo utajua wewe upeleke taarifa za kweli ama upeleke taarifa za uongo. Is up to you.
Unataka ukaozee jela?
Kwani mimi nitakuwa wa kwanza?
Sam, Haya.
Achana na mimi wewe.
Ngoja uende ukaozee jela. Na jinsi ulivyo mzuri hivyo, wataenda kukula kiboga wenzako. Na kwa sababu Bi Kachala yupo gerezani, saiti yoyote tu utakayokwenda, wewe ni wangu. Nyie mapwipwi,
Sisi sio
Mapipo ya
mnataka
mapwipi wewe.
nyokwe.
kuleta mgomo sio?
Sasa unatuhitaji sisi mapipi bro.
Mjomba hawezi kapita hivyo kipwipwi.
Kanga, Rubeta na Omari. Shemtoi yu wapi?
Shemtoi?
Shemtoi ndio nani huyo afande? Si hatumjui.
Who is she?
Wacheni utani.
Sisi hatumjui huyo bwana.
Tukushauri tu brother, nenda kaulize selo nyingine, utakuwa umekosea location.
Hata kama mmekula makande leo mmeshiba, lakini akili yangu inafanya kazi na akili timamu. Hakuna selo nyingine niliyompangia Shemtoi zaidi ya hii. Niambieni, yu wapi Shemtoi?
Mjomba utakuwa umevimbiwa wewe.
Hatujui wewe hapo mjomba umevimbiwa eh?
Msinitukane, sijavembewa.
Umevimbiwa.
Umevimbiwa.
Sijavimbiwa.
Kwicho, unajua sisi tofauti yetu kati ya sisi na wewe ni kwamba wewe askari, sisi ni wafungwa, lakini ideologically huenda sisi tumekuzidi.
Usinitusi we.
Sio kwamba tunakutukana, unatakiwa utuelewe sisi tunachokwambia.
Mwanifundisha kazi.
Hatukufundishi kazi Kwicho, tumekwambia sisi Shemtoi hatumjui, hatujawahi kumuona na wala hujawahi kumpangia mtu hapa kwenye hii selo anaitwa Shemtoi, hilo jina jipya.
Mwajizima data.
Hatujizimi.
Ndiyo tunajizima data, ila kusema ukweli Shemtoi tunamjua, hatumjui. Shemtoi hatumjui, hajawahi kuja mtu anaitwa Shemtoi hapa kwenye hii selo. Utakuwa umechanganya material mjomba.
Umechanganya anko.
Alo, Kanga, Rubeta na Omari. Leo mwaunyongotola. Kama kidaka hicho mmekila kisawasawa, tena mmekila kile chenyewe kile cha katikati. Sasa mie nasemaje? Kombo, nadhani wakumbuka vizuri. Tulikuwa pamoja kwenye tukio la Shemtoi alolifanya katika chumba cha mahojiano. Leo wasema Shemtoi humjui.
Simjui mimi.
Ah, sawa, si humjui.
Alafu bro, naomba usinifananishe. Wafungwa wenye masharubu ni wengi. Sio kila mfungwa unayemuona ana masharubu ni Kombo. Mimi sikuwepo kwenye hilo tukio.
Sio kesi. Basi tufanye nimekosea selo. Ngoja nikamtafute pengine, si ndio?
Ndio.
Hiyo sio la kuuliza.
Shega.
Alafu uache mazoea bro.
Unatufuatilia sana mjomba.
Subiri kwanza. Nasikia harufu ya kinyesi. Msinitolee macho muniambie. Kitope vipi tena hapa getini?
Kombo mwelekeze.
Mwelekeze wewe Kitundu bwana.
Sasa mimi nimuelekeze nini?
Sasa na mimi nitamwambia nini wakati tayari Shemtoi tushamkataa? Alafu nilikuelekeza mjomba, tufanye usafi utaki.
Nipeni jibu au kinyesi nacho kimekosea location?
Hapana kiongozi.
Hapana afande, hatujakosea.
Sasa kama mkichelewa kutoa majibu sahihi, naita kikosi.
Uwe usiite mjomba.
Usiite.
Naita kikosi kije kiwanyooshe.
Bwana afande aliyepindua hapo Shemtoi huyo.
Aliyepindua hapo Shemtoi.
Shemtoi?
Ndiyo
Nyie
Ndio afande
afande.
Shemtoi si mmesema hamumjui?
Shemtoi.
Hatumjui, tunamjua mjomba.
Tunamjua
Shemtoi yupi?
Wa bibi lako.
wa bibi yako.